Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Yes, mambo vipi mpendwa msikilizaji? Leo tuko kitaani kabisa kama unavyotuona, tuko mazingira ya ndani kabisa kwenye eneo la kazi na lengo lipo na kuna kusudi ambalo limetufanya tuweze kuwa mahali hapa. Labda tu nisiweze kuingiza kwenye utamu zaidi, utaenda kujua mengi kadri ya vile tunavyoenenda. Niweze kujitambulisha kwanza, mimi ni wako Espoir Asuman na aliyeko nyuma ya kamera ni Abeda Muri, na mara moja kabisa nitajielekeza kwa ndugu yangu au kaka yangu mpendwa ambaye ni kaka Handsome, wengine wanaita mtanashati. Leo nimempata golden boy mahali hapa. Labda tu pasipo kupoteza muda ataweza kututambulisha majina yake, lakini pia ataweza kutuambia mawili matatu kulingana na vile tutakavyoenenda kulingana na maswali yetu. Habari yako kaka?
Poa kabisa. Mimi vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Mzima wa afya? Naona una mishimisha ya kuongea, sijui umeshiba nyumbani.
Sijashiba kama vile vile natakiwa kushiba, lakini ni furaha tu kwa sababu tupo pamoja.
Kwani umeoa?
Yeah. Mi single ila na mpenzi.
Ndio maana una furaha hivyo.
Basi tunajua tena mambo.
Hivyo nani mpenzi wako labda?
Mpenzi wangu ni Abi Immaculate.
Abi Makile.
Yeah.
Wow. Labda utakuja kumzungumzia baadaye dada yetu au shemeji yetu Abi Imakile. Bana, leo tumeweza kutembelea mahali hapa kwenye ofisi yako, sijui maana nimeona kazi inaendelea na sijui kama wewe mfanyakazi au wewe msimamizi wa wafanyakazi mahali hapa. Tungetamani tuweze kujua machache kidogo kulingana na kazi yako mahali hapa.
Okay, kazi mimi ndiye muhusika na mimi ndiye msimamizi. Kwa kifupi kusema kwamba mimi ndiye mmiliki.
Mmiliki wa kazi hii.
Yeah.
Na maana kwamba wanaofanya kazi mahali hapa umewaajiri wewe.
Yeah, nimewaajiri ili wafanye kazi kwa sababu unajua mambo mengine unaweza kuwa na ujuzi wa kuleta kitu ila una ujuzi wa kutumika kile kitu. So mimi nimeleta ili wengine wale ambao wanakuwa na ujuzi wa kutumika vile vitu wavitumikie.
Asante sana. Lakini katika kazi nimeona sekta mbalimbali au mambo mbalimbali ambayo mnafanya mahali hapa. Hasa hasa nini ambacho mnajidhatiti kwenye kazi hii?
Kazi tunafanya vitu mbalimbali kwa sababu ni kazi ambayo inatumika katika hali ya fashion. So kwenye kazi tunafanya hatua ya michoro na tunafanya hatua za kushona mavazi mbalimbali kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa wanaume na kwa wanawake, wa baba na wa mama, wasichana, wa kike na wavulana, wanaume.
Au kwa mnafanya style zote kwenye hali ya mishono ya mavazi.
Yeah, ndio tunafanya.
Na maana mtu anapofanya hata sherehe fulani akitaka kuvaa vizuri, nyinyi mnatengeneza hayo mambo.
Yeah, tunatengeneza na tunatuma mahali pote. Yaani yote ambaye anayetaka kwamba atengenezewe kitu kizuri tunamwalika na anatengenezewa.
Lakini tofauti na hilo, labda tuweze kuongelea maisha yako hasa ya kikazi mahali hapa na maisha ya mziki, maana tunajua kwamba wewe ni mwanamuziki au mwimbaji. Mambo hayo unayatofautishaje na unayafanyaje ili kwamba uweze kujikuta kwamba umeyakithiri yote mawili?
Yote yanatokana na maamuzi tu, kwa sababu wanasema kwamba le lion ne recule jamais. Yaani mtu anapokuwa anapiga hatua kama kidume ni vibaya sana arudi. Sasa mambo yote ninayaweza sababu Mungu ndiye ananiwezesha. Na kazi hizo ambazo tunazozifanya hizo za uimbaji ni kazi za Mungu, na kazi ambayo tunaifanya pia za mabusiness ili kuingiza pesa hizo za mapato ni kazi pia ambayo naongozwa kulingana vile jinsi Mungu anavyokuwa ananisaidia.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo labda tuweze kusema kwamba hii kazi tunasikia mara nyingi huwa inakuwa ni kazi ya matapeli. Ina maana unapoingia kwenye hii kazi, ina maana wewe ukubali kuitwa jina tapeli, maana udanganyifu unakuwa mwingi, afu hali za ukorofi zinakuwa nyingi. Sijui hilo nalo kama mtumishi wa Mungu na huku unafanya kazi za kibinafsi kwa ajili ya kumudu maisha ya baadaye, unalichukuliaje hilo?
Okay, cha kwanza kwanza mimi siwezi nikamtapeli mtu. Kitu ambacho nilitaka tu kusema mbele za watu kusema kwamba wanavyokuwa wananiamini na siwezi nikatoa ile imani kwao ya kuniamini, kwa sababu ni vigumu sana mimi kumtapeli mtu ambaye amehangaikia mali yake anakuja kushonesha nguo afu mimi nimtapeli, kwa sababu sio tu hii ndio kazi nafanza. Ya, nafanya kazi nyingi ambazo zinahitaji mtu wateja waje ili wapewe nafasi ya vitu vyao.
Kweli kabisa.
Ya, ndio.
Una uhakika kwamba wateja wanafurahia na bidhaa zako na vile unavyofanya kazi?
Ndio wanafurahia kwa sababu sijawahi muangusha mtu.
Sawa bwana, mimi nashukuru kama ni hivyo basi itakuwa ni vizuri, lakini pia tuweze kukusikiliza ni muda gani ambao umekuwa kwenye hii kazi hasa. Umechukua muda gani sasa hivi hata kufika mahali hapa mpaka unapomiliki kazi yako mwenyewe, ni muda gani ambao umekuwa nao?
Kwa kumiliki kazi sijakamata muda sana. Najua hivi naingiza ni mwaka hivi.
Na maana ilitokea tu ukajua na hapo hapo basi ukapata eneo lako la kazi.
Okay, unajua kwanza kama vile nisema ni maamuzi, ni mipangilio, kwa sababu kazi ili iundiwe ni akili na pesa na nguvu. So vyote vilichangia, ndio maana mimi nimefika hapa kwenye niliko.
Oh, kwa hiyo ina maana ulifanya juhudi nyingi zaidi ili kwamba uweze kufika mahali hapa.
Ndio, na ndio nimesema kwamba nguvu, pesa na akili ndio vilichangia nifike hapa.
Na akili. Kwa hiyo vitu hivyo umekuwa navyo ili kwamba uweze kufikia mahali hapa.
Okay, namshukuru Mungu sababu kijana kama mimi kupandisha nafasi kama na hii sio jambo rahisi.
Sio rahisi labda.
Ya, sio rahisi. Ndio nimesema kwamba akili ipo na nguvu ipo na Mungu anatubariki pia kwa mapato kidogo kidogo.
Kweli kabisa, hilo nimeliona na nimefurahi sana kusikia hilo. Naamini hata vijana wenzetu au vijana wenzako wataweza kunufai katika hilo na katika hali kama na hiyo, maana inakuwa ni hali moja ya kuweza kuleta mshawishi mkubwa ndani ya vijana wetu au jamii yetu. Labda tuweze kupata uonjo kidogo kulingana na faida ambazo unazipata kwenye kazi hii. Labda unaona ni kitu gani hasa hasa umekibadili kwa maisha yako au kimebadilika kwa maisha yako kulingana na kazi hii toka uanze na hata sasa?
Okay, toka nianze naweza nikasema kwamba kazi imebadili vitu vingi sana, kwa sababu kwa muonekano ambao nimekuwa mbele na hivi ni utofauti. So siwezi nikasema vingi eti kusema imebadili hiki na hiki. Labda wengine wanaweza kafikiria vibaya kwamba anajitapa hapa huyu anasema vitu vya, lakini anasema tu kwamba kazi hii ni kazi ambayo inanifurahisha kwa sababu inazaa kazi zingine. Yeah, inazaa kazi zingine. Na ndio nimesema mwanzo kwamba sio tu hii ndio kazi ambayo naitumikia. Yeah, kwa sababu kwenye kazi unapokuwa mpambanaji ni vizuri sana kujitolea kwa hatua zote na usijali maneno ya watu.
Maneno ya watu.
Ya, usijali maneno ya watu. Ndio nikazungumzia hiyo.
Safi sana. Ina maana wewe unakuwa ni mpambanaji, haujali kile kitu ambacho kinakuja mbeleni.
Sijali kabisa, kwa sababu mimi hata ukiniambia saa hizi hapa kusema kwamba nikusaidie kufyatua matofali, nitafanza. Yaani mimi sijali.
Kweli.
Ya, napambana kabisa.
Mimi naona hilo linapendeza kabisa, linafurahisha. Lakini labda tuweze kusikiliza nini ambacho unakitaka hasa kwenye maisha yako wewe, kwa sababu unasema hii sio kazi tu ambayo unaifanya, ipo ya uimbaji, ipo hii na zingine nyingi ambazo unazifanya. Na ni kazi ipi ambayo inakufanya wewe uweze kufurahia, lakini ni kitu gani hasa kinakufanya uweze kujisikia raha kwenye maisha yako unapokifanya wewe?
Okay, kazi ambayo nayo nifanya mimi ni sikira ni kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kazi ya ulimaji.
Ukulima.
Ya, ukulima na upenda sana kwa sababu ndio inaleta hivi vitu vyote.
Kweli. Ina maana ulianza kulima afu ikaja kutokea basi tu mlango unafunguka mpaka umefikia hapo.
Ndiyo kabisa. Ya, ndio. Napokuwa nalima najisikia Mungu anabariki, na napokuwa naimba pia nasikia Mungu anabariki. Ndio nimesema ni kazi mbili, uimbaji na kulima.
Na kulima.
Ya.
Ina maana hii kazi hapa basi unafanya tu kwa sababu Mungu kawezesha tu.
Hapana, sifanyi kwamba Mungu kawezesha tu, lakini nafanya kwa sababu Mungu amenipa, sasa siwezi nikaitupa. Ya, na ni nzuri kabisa, ni nzuri sana kwa sababu inawasaidia wengine pia.
Lakini wewe kuanza kazi hii kuna mtu ambaye ameweza kukuunga mkono au kukusaidia support yoyote?
Ya, bo, kwa kuniunga mkono ipo kwa sababu kazi hii ina jina yake, na jina yake sio hapa tu Malawi, inatumika na nchi zingine za nje, na kwa hizo nchi kuna mwingine ambaye anamiliki naye nyingine.
Anamiliki hilo.
Ya.
Sasa kwa nini au baada ya kupata ule msaada au ile support, kwa nini haukuweza kugeuza mawazo kuendea kwenye lile kusudi lako la ulimaji zaidi, kwa sababu umeshapata msaada wa kuweza kukufikisha mbele?
Okay, nilisema kwamba kazi hii imeanzishwa kupitia ulimaji.
Yaani ile msaada ambayo ilikuja kwa ulimaji. Kulingana sasa na akili ya kutokana na mapato ambayo nimepata kwa ulimaji ndio kanifanya mimi nifungue nyingine kazi ya kushona.
Oh, ya ba. Ah, wazo zuri bana, Mungu aweze kubariki na aweze kusaidia. Na hatuna mambo mengi leo, tunaweza kutamani kuweza kusikiliza mbili tatu ya kuweza kutokana na changamoto ambazo unazipata kwenye kazi hizi ambazo zinakufanya uweze kupiga hatua sasa mbeleni kimaisha.
Changamoto nazipata tu, changamoto nazipata nyingi, kusemwa na watu, wengine kukuteta, so lakini hatujali. Ya, changamoto nazipata nyingi tu sana sana. Sometimes nakaa unakuta stress ziko mingi kichwani kwa ajili ya watu wengine, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba le lion ne recule jamais, tuendelea kupambana kwa sababu wanasema kwamba pour gagner plus il faut perdre, na mtu anapokuwa anatafuta riski yake ni lazima kule nyuma watu wengine waseme vitu tofauti.
Waseme.
Ya, sasa zile changamoto ni nyingi, sio eti kuyasema yote, lakini changamoto tunazipata kulingana na hali ambayo tunaokuwa tunaishi humu mkambi yetu ya Dzaleka. So na unajua hali za ndugu zetu, kila mtu ana masemi yake. Ya, lakini tunavumilia tu.
Sawa sawa bana. Lakini pia kuna changamoto ambayo huwa inasumbua vijana wengi ambayo inategemeana au inatokana na mahusiano, na umetuambia hapo una shemeji yetu, labda na hilo sio changamoto au sio tatizo ambalo linakupata kwenye kazi yako, sijui shemeji anakusumbua sumbua, sijui mambo ya kutaka hela kila muda.
Hapana, sio msumbufu huyo.
Sio msumbufu.
Sio msumbufu kwa kifupi.
Eh bana, dada yetu Immaculene hapo, wewe unaonesha kuwa na tabia nzuri na tunashukuru sana ndugu yangu, tunafurahi sana eh bana, umeweza kuwa na kitu cha kuweza kusaidia jamii hasa hasa kwa wenzetu vijana. Huyu ni kaka yetu David kwenye company ya Kit Louis amesema kwamba yeye amekuwa ni kijana ambaye anajipambania kimaisha, si kwa hali ya kujisifu au kujitapa, lakini imekuwa ni hali ya kuweza kutufanya sisi vijana tuweze kusogea mbele, kwa sababu vijana wengine wanaishia kwenye mabaa, wanaishia kwenye mifereji wanapokunywa pombe.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.